Jamani wanawake wenzangu, mambo vipi? Habari ya siku, habari ya wiki mbili tatu zilizopita. Kama kawaida yangu nimerudi tena, mimi mama yenu, dada yenu, mdogo wenu, haya sasa mtumishi wenu. Nimekuja tena niwaletee mambo mengine, mambo mapya, mambo matamu matamu, si mnanijua tena mambo yangu kama kawaida. Sasa jamani wapendwa, kabla sijaendelea nataka niseme wakubwa jamani, shikamoni, wadogo mambo vipi? Kama kawaida yangu, tumuombe Mungu, tumshukuru kwa mapenzi yake, ndio tuko hai. Ee Roho Mtakatifu, wewe ni mwongozo wangu. Roho Mtakatifu, wewe siku zote unaongea badala yangu. Angalia Roho Mtakatifu, tena imekuwa siku mpya na nakwenda kuwatumia wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, dada zangu, ninakwenda kuwatumia tena video mpya. Roho Mtakatifu, ninakuomba wewe ndio ukaongee yale yote ambayo nataka kuambia bila kusahau, kwani wewe ndio mwongozo wangu. Bila wewe mimi si kitu. E Mungu mwenye huruma, ninakupa sifa, ninakuheshimu, ninasema asante Baba. Asante kwa sababu umenipatia zawadi ya kuiona siku ya leo. Asante Baba kwa sababu umewapatia wanawake wenzangu wanaoangalia video hii muda huu, tena siku hii ya leo kuiona na kuifurahia. Baba, watu wengi wamefariki, wametuacha, lakini Baba sisi umetupatia chansi mpya ya kuweza kuiona siku ya leo na kuweza kuona ni nini tufanye ili tukutukuze wewe kwa upendo wako. Baba, ninasema asante pia kwa ajili ya familia zote za wanawake wote waliokaa hapa chini kuangalia video hizi. Baba, kuwarudishie mara mia pale walipopoteza Baba. Baba, ukalete amani katika ndoa zao na kuleta utulivu wa ajabu katika familia zao. Baba, ninaikabidhi nchi yangu Tanzania katika mikono yako, hasa katika muda huu wa magonjwa ya ajabu. Ninakupa sifa Mungu wangu, ninasema asante kwa sababu siku zote umekuwa upande wetu sisi wanawake na hata kwa familia zetu. Nikiomba na kukushukuru wewe unayetoa na kuchukua, Baba yangu nayekuabudu, ninasema asante kwa kila jambo. Amen. Sasa wanawake wenzangu, leo nimebadili sehemu ya kukaa. Nimeona sasa mshaanza kuboreka, nikasema sasa ngoja nitafute sehemu mpya ya kukaa. Basi tena nikasema leo basi nikae hapa, ndio maana nimekaa hapa kama kawaida yangu, chai yangu haikosi. Basi tuendelee na somo la leo. Somo la leo limekuja kwa sababu kuna kitu nimejaribu na nimeona kwamba kinasaidia sana. Hichi kitu nimekuwa nimejaribu wiki nzima kuona, kwa sababu si nyinyi mnanifahamu wa mama wenzangu, wa dada wenzangu, kabla sijatupieni huwa najaribu. Nikijaribu mwenyewe kikinishushua, kikinigomea na kiacha. Nikijaribu kitu kikinikubalia, kikikubali, nafanyaje? Na watupieni. Si unajua tuna wanawake tunasaidiana, si unajua tena. Lakini tunasaidiana kwa mambo haya tu. Usiende kusema sijui huyu kamuiba mume wa mwenzie, lakini siri ya mwanamke mkakamavu alisema kwamba tu tunasaidiana. Mimi sikwambii ukasaidia ukaibe mume wa mtu. Wewe unamsaidia? Hapana, unaleta tu balaa katika familia. Naposema kusaidiana ni vitu vidogo vidogo. Kama unajua kitu kizuri, basi gawa. Kama unajua jinsi ya kutengeneza chapati, basi mwelekeze na mwenzio. Kama unajua jinsi ya kupika chai ya maziwa ile ya iliki, basi nini mpatie na mwenzio nini mambo ili ajifunze. Kwa sababu yule anayetoa siku zote hurudishiwa na Mungu. Umeona eh? Na ndio maana mimi nasema wanawake wenzangu, mimi nawapatia ni kile ambacho ninacho, sio kingi sana, lakini ninachowapatia ni kile ambacho ninafanya mimi. Mmesikia mama? Nilishawaambieni na ndio naendelea. Basi somo ya leo nakupa kwamba sijui nianzie wapi. Nashindwa nianzie wapi, kwa sababu mara ya kwanza nilianza kuongea, nimeanza kuambieni kuhusiana na nini na kunuka sehemu za siri, kutokuosha sehemu za siri, makwapa yananuka, makwapa ni balaa, blasia zetu ni chafu, chupi zetu zinatobo kila sehemu, ni balaa tupu. Sasa saa hizi nimekuja na topiki mpya ambayo hii pia inanikera. Mama kupiga nini? Kupiga miswaki, kusugua meno. Jamani, mimi nakwambia kuna watu wananuka midomo, tena wananuka midomo, yani hata kukaa naye hapa jirani ni balaa tupu. Kuna mambo tofauti tofauti na kuna nini, kuna shida nyingi tofauti ni kwa nini mtu ananuka mdomo.
Lakini shida kubwa sana ni kwamba watu hawapigi mswaki. Watu hawasugui meno, mtu anakaa siku 2, mtu anakaa siku 3, mtu anakaa wiki nzima hasugui meno. Wewe ukiongozana naye wewe mtu kwenye daladala, mama, mimi nakwambia unatamani ushuke daladala utembee kutoka Kariakoo mpaka Mwenge. Ndio nakujua Kariakoo Mwenge. Kwa jinsi ya harufu inayotoka mdomoni. Halafu utaona huyu mtu anashangaa, mume wangu hajanibusu siku muda mrefu, mume wangu hajanipa kisi muda mrefu, au mke wangu hajanipa kisi muda mrefu, kila nikitaka kumbusu anakimbia. Mama hakukimbii wewe. Mume wako anakupenda kwa moyo wote, lakini ile hataki ile harufu inayotoa mdomoni mama ni nini? Ni kalaa. Mama, hebu tuanze kusugua meno mama. Hiyo biashara ya kusema kwamba oh, leo nimesahau, nitapiga kesho mswaki. Leo nimesahau, eti unachukua vijimaji mdomoni tena umeshamaliza. Mama, hiyo kitu tuiache. Kwa sababu ile tatizo ni kwamba unafanyaje? Unaharibu kwanza fizi za meno yako. Kitu cha pili unaharibu nini? Meno yako. Kwa sababu kama wewe husugui meno unategemea nini? Unategemea nini? Usiposugua meno unapata bakteria au wadudu wanaokwenda kula nini? Kula ile chakula uliyoiacha ya wiki iliyopita imelala katika nini? Katika meno yako, wanakuja kula, wanakula, baadaye wanaanza kula hata fizi zako za meno. Ndio pale utaona watu wameuza meno, ndio utaona pale watu meno yanaharibika, utaona watu kila kinini, akila kitu, akila tu kitu kidogo ambacho ni kigumu kidogo tu anatokwa damu. Haya yote yanaanzia kule kule chini, kuto kujitunza mdomoni, kuto kutunza meno yetu. Meno yetu ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kama wewe usipotunza meno yako mama, ukiwepo mzee ya meno yakitoka, ukiwa kibogoyo mama, ni karaha hiyo. Umenielewa? Kwa hiyo mama, kama wewe ulishakata gaidi, kama wewe ulishasema usugui tena meno, mama anza kusugua meno. Sasa ngoja niwapatieni siri kubwa. Nilicho nini? Nilichojaribu mimi. Haya, hakuna mtu ambaye hapendi meno meupe. Nani asiyependa meno meupe jamani? Ukicheka mama, meno meupe. Nani asiyependa? Ha? Kila mtu anapenda kuwa na meno meupe. Umeona eh? Hata kama kuna wengine wamezaliwa meno yao sio meupe sana, lakini hakuna mtu anayependa meno at least yawe nang'aa. Umeona eh? Basi mimi nimejaribu, kuna kitu nimejaribu. Sitaki kuwadanganyeni. Hili wazo limetoka kwa mtoto wangu mkubwa. Ameniambia kwamba mama, mimi kuna kitu nimejaribu lakini nimekipenda. Kwanza nilishtuka hapa, Joanna, mbona meno yako meupe sana, umefanya nini? Huja bleach? Sasa mama, sija bleach wala sijafanya nini. Nimetumia vitu ambavyo viko nini vya asili ambavyo vimefanya meno yangu yameng'aa. Nikasema, umetumia nini? Si mnajua watoto, mtekenye mtekenye, umwambie nitakununulia hiki, basi tena akanipatia. Ananiambia haya mama, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini kabla kuja nini hujatuma video yako, hebu basi mama jaribu mwenyewe. Nikasema mimi sitaki kujaribu, kwanza tumjaribishe baba, kwa sababu baba anakunywa nini? Kahawa. Najua watu wengi mnaokunywa kahawa, watu wale wanaokunywa kahawa, wanaovuta sigara, wanaokula nini sana dark chocolate, chocolate zile nyeusi, mnajua matatizo haya. Au vitu vyote ambavyo vinatoa rangi, vinabadilisha meno kwa kawaida na kwa sio meupe. Kwa hiyo kwa watu wote jamani, hebu furahini, kwa sababu naenda kuwapatia siri kubwa ya kusafisha hayo meno yawe meupe tena. Wanywa kakao jamani, mpo sasa mambo ya kung'arisha meno. Cha msingi unahitaji vitu vitatu tu. Umenielewa mama? Unahitaji vitu vitatu tu ili nini meno yako yawe meupe. Na wasema hivyo sio kwamba unasugua leo umeacha. Alafu sema huyu siri mwanamke mkakamavu alisema nifanye hivi kitatokea hivi, lakini hakuna kilichotokea. Mama, unapoanza kusugua sugua meno yako kila siku jamani, kwani shida iko wapi? Wewe unaenda kuoga kila siku. Wewe unakumbuka kuosha sehemu zako za siri kila siku. Kwa nini usahau kuosha nini kusugua meno wa jameni? Kwa nini usahau? Huo ni uvivu. Haya, kuna wale wenzangu wengine wanakaa huko mjini kijijini wanasema, "He, mimi sina hela ya kununua mswaki." Sawa tu, hamna tatizo. Basi mama, kuna vijiti. Mimi nakumbuka bibi yangu alikuwa anashatumia. Bibi yangu aliniambia kwamba kwa nini nitumie hayo maplastiki, mimi yananiumiza meno. Kwa hiyo ana vijiti. Wewe unakata, kuna vijiti vinaitwa vijiti vya nyonyo vinaitwa vile, sijui mnavita nyonyo, yeah. Vile vijiti unavikata.
Ukishavikata au unatafuta kijiti ambacho kigumu ambacho unaweza kukiponda, kinakupa kirefu. Unakikata afu ule upande wa juu unakibonda bonda na jiwe au na kitu chochote kile mpaka kinakuwa rahini. Umeona eh? Alafu ukishakifanya hivyo mbele unafanyaje? Unakata. Ushapata nini? Ushapata mswaki. Hiyo kitu mama tumia upi nini? Usugue meno. Sasa kwa hiyo saa hizi tumeshia kwamba tumetafuta njia za kila mtu. Uwe una hela, uwe huna hela, nishakwambia ufanye nini. Kwa wale wenzangu wenye hela, basi mama nunua mswaki. Kwa wale wasio na hela, mama nenda polini, kakate kijiti cha kusugua meno. Tena usiniambie kwamba hakuna miti, mimi nitashangaa nitazimia, kwa sababu kila sehemu kuna miti. Kwa hiyo kachukue nini? Kachukue mti ukate, tengeneza mswaki kupigia nini? Kufanya meno yako yang'ae. Sasa ndo nakuja, unajua watu kwa shaka. Huyu naye si useme unajishawashawa nini? Ndio mama, lazima nijishaue. Nikishajua kwamba nina kitu ninachokijua ni kizuri mama, lazima nijishaue. Kwa sababu nisipojishaua utakaa hapo tu utasema nafanya hivi nafanya hivi, nikirudi atakuwa amesema. Hapana mama, bakia. Kitu kinakuja bado. Unahitaji, nimewambia nahitaji vitu vingapi mama? Vitu hivi tu vitatu. Na vinne. Unahitaji vitu vinne ili ufanyaje mama? Ung'arishe meno yako yawe meupe. Hebu niache kujishaua. Mimi kwa kujishaua ndo mwenye naacha kujishaua. Sasa hivi tunaendelea nasema hayo. Vitu vitatu tunavyohitaji, unahitaji mafuta ya nazi. Ndiyo, mafuta ya nazi. Tena ukiyapata mafuta ya nazi yale ambayo nini yameganda ndio mazuri. Usiyapate yale ya maji. Ukipata yale yaliyoganda ni mazuri sana. Kama huna hayo lakini unaona kwamba labda ninaweza nikaweka kwenye friji, weka kwenye friji ili agande vizuri, kwa sababu hiyo itakuwa rahisi kwako wewe. Lakini kama unaona kwamba huna friji na mafuta unayopata ya nazi ni tu ya maji, ni sawa tu, tumia tu. Haya sasa. Leo nitawaambieni hivyo, halafu baadaye video itakayokuja nitaenda kuonyesheni kwa vitendo nafanya vipi na changanya vipi. Lakini leo nawapatia kwanza ule utamu kwa wale wanaojua walioelewa wataanza tena nini? Wataanza kufanya hii kazi. Haya. Tumesema tunahitaji nini? Mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ushanayo. Weka mafuta yako ya nazi. Kitu cha pili unachokihitaji, kukuma. Hivi mnahitaji kukuma? Mjano au mnauhitaji mdalasini? Mdalasini au mjano? Haya sasa ni pale Kiswahili kinapokwenda kujichanganya na Kijerumani, alafu kichanganya kila kitu unakuwa upati jibu. Ushanipata? Hujanipata? Sahau. Nitakuandikia hapa chini. We chukua nini topic zote ninazokuambia hapa chini, nitakuandikia ni kitu gani hicho. Inabidi nitafute ile kwa Kiswahili. Lakini naona ni manjano kwa sababu nishai kuwaleteni maski ya usoni. Kama ukiangalia hapa chini kwenye video zangu kuna video moja ambayo nimewafanyia ya maski ya usoni, nimetumia pia manjano, lakini watu wengi mlikuwa mmecomment mkasema kwamba inaitwa manjano. Basi kitu cha kwanza unahitaji mafuta ya nazi, kitu cha pili unahitaji manjano, kitu cha tatu unahitaji dawa yako ya mswaki, Colgate, sijui mnaita Colgate, yoyote ile ambayo unatumia kusukua meno yako, unahitaji hiyo pia. Unaiweka pale. Una vitu vitatu na mswaki wako au kijiti chako. Ni sawa tu, kijiti pia kinatakiwa. Tumia kijiti, mswaki ni kazi kwako. Hivyo vitu unachofanya sasa ni tofauti. Kwa mfano mimi huwa nachanganya cream ya wiki nzima ili nisiwe kila siku nachanganya. Lakini kuna wale wanaotaka kusema mimi nataka kujaribu kwanza, nachanganya tu ya siku mbili. Ni sawa tu. Kama wewe unataka kuchanganya ya siku mbili, basi utachukua kijiko kikubwa cha chakula unaweka manjano yo, kijiko tena kikubwa cha chakula unaweka mafuta ya nazi, kijiko kikubwa cha chakula unaweka Colgate au dawa yako yoyote ya nini ya mswaki. Unavichanganya hivyo vitu kwa pamoja. Changanya, kisha huu mchanganyiko umechanganyika vizuri na umekuwa mlaini. Ukishapata hivyo, kama umetengeneza kwa ajili ya siku mbili, hakikisha unatafuta kajikopo kadogo, unafunga, unaweka mle ndani. Kwa hiyo utatumia kwa siku ngapi? Kwa siku mbili, asubuhi, mchana na jioni. Mimi sijui unasugua meno mara ngapi, lakini mimi nasugua mara tatu. Kama unasugua mara mbili ni sawa tu, asubuhi na jioni. Kuna wale wengine wanaosema mimi nasugua tu mara moja. Mama, acha hiyo kitu.
Unasugua asubuhi alafu mchana umekula vitu vyote, alafu usugui tena. Alafu jioni unategemea kwenda kumpa busu mume wako. Ah, wajameni. Ah, yani hiyo topic ni ile ni kama ya kusafisha sehemu zako za siri. Kwa nini sisi tunaacha hii midomo inakuwa inanuka? Au tena watu ndio wanakopa yaani wenyewe ndio mabondia wa nini wa kutafuna bablish. Ukiona mtu anatafuna bablish kila siku ujue mchafu. Kwangu mimi, lakini kuna wengine wanatafuna kwa sababu tamu, wamezoea au sijui. Lakini asilimia kubwa watu wanaficha uchafu, wanaficha harufu ile ya nini? Oh, harufu ya meno. Ah, sitaki hata kuongelea. Haya basi tuna vitu vya vitatu. Kwa hiyo ukishachanganya kwa vitu vitatu kwa ajili ya siku mbili, unakuwa umeweka katika kikopo shaambia. Kwa hiyo kila siku unakuwa unachukua kijisehemu kidogo katika mswaki, kisha mswaki mzima umejaa mpaka juu, unasugua. Asubuhi, mchana, jioni au asubuhi na jioni. Mama, ukifanya hivyo huhitaji bleach, huhitaji chochote kile. Hayo meno yatang'ara, meno yako yatakuwa meupe. Kama meno yako wewe umezaliwa sio meupe yanakupo, lakini yatakuwa yanang'aa fulani hivi, umeona eh? Ile inang'aa ukicheka unaambia hi sweetheart, ukicheka kila mtu anasikia anasema hello, unaitwa nani? Umeelewa mama? Mambo madogo madogo tu, vijijambo vidogo vidogo vinaleta msukumo, vinaleta mambo fulani hivi katika kila mahusiano. Umeelewa mama? Najua watu wengine wanasema huyu naye kwa kujishaua, ha ha ha. Ndio hivyo bwana. Unajua bwana, kitu kimoja mimi nawaga nasahau kuambia. Mtu ukiwa umejiamini, mtu ukiwa una Mungu, mtu ukiwa unajivuna kwamba umezaliwa mwanamke, una maziwa mawili, una uso, una kila kitu, una Mungu yuko kila wakati na kugombania. He, kwa nini nisijishaue? Mimi najishaua kwa sababu nina kila kitu, nina Mungu wangu, nina kila kitu, nina Roho Mtakatifu. Yaani mimi ni milionea wa Mungu, mtoto wa Mungu. Kwa hiyo anza kujishaua. Tena usiache mtu hata mmoja akwambie wewe sijui mama, mwambie wewe zip. Funga mdomo wako. Mimi ni mwanamke, mimi ni mzuri, hata kama nina kilo nyingi, nina kilo ndogo, mfupi, mrefu, mimi ni mzuri. Umenielewa shoga? Umenielewa dada? Mama, umenielewa? Wewe ni mzuri kama ulivyo. Acha waseme, waseme, waseme. Wewe ushawahi kuona kwamba kelele za chura zinamsumbua nini? Zinamsumbua ng'ombe kunywa maji? Kelele za chura, chura ataongea wewe lugha zote zilizoko duniani hapa. Lakini ng'ombe atakunywa maji ataondoka. Uelewa mama? Basi acha waseme, acha waseme, waseme. Wewe unabakia kuwa hivyo hivyo. Tena ukiona wanakusema, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwa maarufu sio kwamba wewe ukae kwenye TV au kwenye magazeti au wapi. Kuwa maarufu pia, ukiona wewe unasemwa sana, ujue wewe una kila kitu. Ukiona wewe usemwi, basi uanze kujiuliza kuna tatizo lipi. Unasikia mama? Basi tuache umbea. Umbea ni dhambi. Kwa hiyo mama, umenisikia? Usafi wa meno ni sawa kabisa na usafi wa sehemu za siri. Kwa hiyo usiniletee ile, oh, unajua mimi, unajua tena ongea sema, hey, mimi nitapata wapi hela ya kununua manjano? Nitapata wapi? Mama, ngoja nikupatie hadithi moja. Bibi yangu alikuwa anasugua meno na mkaa. Unajua mkaa? Anachukua mkaa na analoanisha kidogo kwenye maji, alafu anasugua. Meno yanang'aa. Mkaa pia unang'arisha meno. Hiyo siri nyingine nimewapatia, si mnajua? Kwa hiyo wewe biashara za kuniambia mimi sina hela ya kununua Colgate au ya kununua dawa ya mswaki au ya kununua mswaki. Sina. Nitakuwa na wewe ni mwongo. Wewe ni mkorofi, wewe ni mwongo, wewe hutaki kufanyaje? Hutaki kusafisha mdomo wako. Ni yale yale na ile misitu. Mimi mume wangu anapenda nikiwa nimeweka misitu. Sawa mama. Lakini je, ushawahi kumuuliza mume wako kama anapenda kwamba misitu ikiwa inanuka? Je, mume wako anapenda? Anapenda akiona kwamba ile kitu imekaa na kuja na ile dreadlocks. Ushaona kitu? Anapenda yeye kweli? Au ushamuuliza mume wangu unapenda chupi yangu ikiwa imetoboka kwa katikati? Ah, wajameni, mimi sitaki kurudi kule. Hiyo hizi topic zimeisha. Nishafunga. Nimefunga hizi topic lakini inabidi niwe nawakumbusha kumbusha. Si mnajua tena. Mimi ni mwanamke na nyinyi wanawake. Si lazima tu tunakumbushana ili tufanyaje? Tuendelee kupanda. Jamani wanawake zangu, mimi nimekuja tu leo kidogo tu kuambieni mambo haya mazuri. Kitu kidogo tu, video ndogo tu, nitaka tu Niwarushie wenzangu mjue nini? Mambo ya kusugua meno. Mambo ya bleach achana nayo. Bleach ni mbaya. Bleach inaleta magonjwa aina mengine. Bleach inaleta kansa. Achana nayo. Nenda kanunue manjano, kanunue mafuta ya nazi, dawa yako ya mswaki, changanya, tayari hiyo ni bleach yako. Mama upo? Basi na usikose tena kipindi kijacho. Nitakwenda kuelezea mambo mengine mapya. Mimi nikipata kitu kipya, nikijaribu kitu kipya, nitawaleteeni, nitawarusheni ili na nyinyi mfanyaje? Mjishaue. Si mnajua tena. Basi tena jamani, tumshukuru Mungu kwa sehemu hii ndogo tu ambayo ametupatia muda huu wa kupumua, muda wa kusikiliza. Tumshukuru Mungu wetu. Ee Mungu mwenye huruma, wewe ni wa ajabu, mapenzi yako ni ya ajabu. Mambo yote ambayo unanionyesha, mambo yote ambayo umenionyesha katika maisha yangu ni makubwa ambayo nashindwa kuyaelezea. Ninakuomba Mungu mwenye heri, Mungu wewe ninayekuabudu, ukaonyeshe pia wanawake wenzangu yale mambo makubwa ulionionyesha mimi. Ninasema asante kwa ajili ya miujiza yako yote ambayo umenionyesha. Asante kwa ajili ya wanawake hawa wote. Ninakupa sifa Mungu mwenye heri, ninakuabudu, ninakuheshimu na ninakutukuza sana. Amen. So, wanawake wenzangu, kitu kingine nitakakuambia kwamba msiende kujichanganya kwa sababu nitatoa video mbili. Video nyingine itakuwa ni ya Kijerumani, kwa hiyo hata usiangalie hiyo, ni ya Kijerumani tu, achana nayo. Lakini sasa hapa ndo tumeishia kwa leo, na wapendeni sana. Tuwe na wiki nzuri, tuwe na mapendo ya ajabu jamani. Usisahau kupika, usisahau kujipodoa, usisahau kutembea kifua kikuu. Yaani nimesema kifua kikuu? Ah, jamani. Nilitaka kusema utembee kifua juu kwa sababu Mungu anakupenda. Hata kama mtu mwingine hakupendi. Unajua kitu cha muhimu ni nini hapa duniani? Mapenzi ya Mungu. Mungu akikupenda wewe, au wengine hawana nini? Hawana lolote. Na wapendeni sana. Sasa ngoja mimi nisimame kujishaua, nitaka pia niwaonyesheni leo nina nguo nyingine. Na wapendeni sana. Bye bye. Na.